Kwa mujibu wa mtandao wa www.statista.com unaeleza kwamba kwa mwaka 2018 pekee ndani ya Marekani watu 612,846 walitoweka, na hii imekuwa kwa sababu mbalimbali, wengine wakikutwa wazima na wengine wamefariki, lakini pia wengine hawajawahi kupatikana kamwe tangu waweze kutoweka. Na idadi hii si ya watu wa kawaida peke yake, ni kuanzia watu wa kawaida mpaka watu maarufu. Lakini hata sasa kwenye nchi mbalimbali za Afrika kumekuwa na matukio ya watu kutoweka. Lakini je, ushawahi kujiuliza nini kitatokea endapo mtu maarufu kama Diamond Platnumz atatoweka nchini Tanzania? Si kwa sababu ya kifo tu, bali asipatikane kabisa. Miaka ikaanza kusogea, siku zikaanza kwenda, miezi ikakatika na miaka ikaenda bila Diamond kujulikana wapi alipo. Na hiki sio kitu kigeni kwa mtu maarufu kupotea, na wengine huhusisha watu maarufu wanapokuwa wameingia kwenye matatizo fulani au wameamua kuachana kabisa na maisha ya nyuma na kuamua kula vitu ambavyo wamevivuna. Hivyo basi wanaandaa mpango madhubuti wa kuweza kutoweka, na hii imekuwa ikihusishwa hata kwa wasanii ambao waliweza kuripotiwa wamefariki, lakini bado jamii ikadhani wasanii hawa waliamua kutoweka na kutumia siri kubwa kuhama nchi na kuhamia sehemu nyingine ambayo watakuwa salama. Kwa hapa Tanzania, Diamond ni mmoja kati ya wasanii maarufu zaidi, na hivyo anatazamwa na Tanzania nzima na Afrika nzima kila dakika. Jicho la kila mmoja anayefuatilia burudani anamwangalia Diamond. Tasnia ya Bongo Flava imekuwa ikimtazama Diamond kama shujaa, lakini pia hata nchi imemtazama Diamond Platnumz kama mwakilishi wa tamaduni za Kitanzania kwenye kazi zake za sanaa. Je, nini kitatokea endapo ghafla siku moja tutaamka na Diamond ametoweka? Jambo la kwanza litakalotokea ni kushuka na kutetereka na kutikisika kwa tasnia nzima ya Bongo Flava. Lazima tukubali kwamba Diamond amekuwa akiibeba, amekuwa ni msingi wa Bongo Flava kwa muda mrefu, na amekuwa akiifanya Bongo Flava ionekane ina mabadiliko makubwa sana, kuanzia kwenye ufanyaji wa kazi mpaka maisha ya wasanii. Si watu wa kawaida pekee ambao wanatamani kufanya kazi kama Diamond, bali hata wasanii wenzie wamekuwa wakitamani kuwa kama Diamond, na hivyo kutoweka kwa Diamond kutasababisha mtikisiko mkubwa wa Bongo Flava, na inawezekana kabisa kwa muda fulani watu wakaanza kuichukulia Bongo Flava simple kama ambavyo ilitokea kwenye Bongo Movie pale ambapo msanii Steven Kanumba alifariki. Jambo jingine litakalotokea ni kushindwa kwa Alikiba kupanda kimuziki. Diamond pamoja na Alikiba wamekuwa ni mahasimu wakubwa kimuziki na walifanikiwa kwa ushawishi wao kuugawa mziki wa Bongo Flava katika pande mbili kama zile zilizowezwa kugawiwa kwa Simba na Yanga, na hivyo Diamond Platnumz pamoja na Alikiba waliweza kuutenganisha mziki wa Bongo Flava na kusababisha chachu ya mashabiki kuweza kuufuatilia zaidi na kuwa na amsha amsha ambazo zimeunogesha mziki wa Bongo Flava. Lakini kutokana na pande hizi mbili kuto kuweza kufikia mwafaka, nani ni mkubwa kuliko mwenzie kati ya Diamond pamoja na Alikiba, watu wengi watatarajia kwamba Alikiba ataweza kupanda kimuziki pale ambapo Diamond Platnumz ataweza kutoweka au ataweza kuondoka kwenye industry ya muziki. Lakini jambo hili halitoweza kutokea kwa sababu Alikiba hataweza kupanda kimuziki kwa sababu tu Diamond ametoweka. Na suala hili litatokea kwa sababu watu wengi sana watahisi kwamba Alikiba Anajipanga kuchukua nafasi ya Diamond, kitu ambacho kinaweza kisiwe kweli, lakini kutokana na sababu hiyo watu wataanza kumwekea vikwazo wakidhani kwamba anataka achukulie faida kutokana na kutoweka kwa Diamond, na itaonekana kama amefurahi au amehusika kwa namna moja au nyingine, na hivyo inaweza kusababisha watu kuanza kumchukia na watu kuto kusupport kazi yake, na hata hivyo hatoweza kukusanya wale mashabiki ambao walikuwa ni wa Diamond kuweza kuhamia kwake. Hivyo ataendelea kukua kimuziki, lakini si kwa sababu ya kutoweka kwa Diamond Platnumz. Na mfano hai wa tukio hili ni kile kilichotokea kwenye Bongo Movie, ambapo Vincent Kigosi alikuwa akichukuliwa kama hasimu mkubwa wa Steven Kanumba, na hata baada ya Steven Kanumba kufariki, Vincent Kigosi hakuweza kufikia level za Steven Kanumba. Sababu nyingine itakayotokea baada ya Diamond kuweza kutoweka, watatokea maelfu ya vijana ambao watakuwa wakifanya muziki kama Diamond, wataotaka kufanana na Diamond, watakaotumia jina la Diamond, na hii itasababisha watu hawa kulishambulia gemu la muziki kwa kasi sana. Na suala hili sio geni. Hata baada ya Steven Kanumba kuweza kufariki, walitokea watu wengi sana ambao walikuwa wakiiga mtindo wa Steven Kanumba, ambao walijipa jina la mrithi wa Steven Kanumba, na watu hawa walijitokeza ambao walianzia kwenye kufanana sura mpaka mavazi na wengine mpaka jinsi ya kuigiza, kitu ambacho kilifanya watu wengi kukumbuka majonzi ya kumpoteza Steven Kanumba. Lakini kama inavyoaminika, pengo la mtu haliwezi kuzibika na mtu mwingine. Watu hawa waliokuwa wakifanya kazi kama Steven Kanumba, na hivyo basi baada ya Diamond kutoweka, watu wanaweza kaamini waliomtowesha ni Freemasonry, na hivyo wataamini kwamba Diamond Platnumz yuko sehemu anatunzwa na Freemasonry au anapewa mateso na Freemasonry, kitu ambacho kitakuwa hakina uhakika kutokana na kwamba Diamond Platnumz anaweza kuwa ametoweka kwa sababu zake binafsi, labda amekwenda kupumzika nje ya muziki katika nchi mbalimbali ambazo atakuwa ameamua kwenda, au inawezekana ameamua kuachana na muziki kabisa, kwamba Freemasonry wamemchukua Diamond. Na jambo hili si jambo geni. Hata baada ya Steven Kanumba kufariki, yalitokea mazungumzo na mijadala mikubwa kuhusiana na kuhusika kwa Freemasonry katika kifo cha Steven Kanumba, na hivyo jambo hili litatokea vile vile kwa Diamond na kwa msanii yoyote ambaye atakuwa ana ishara fulani au alishawahi kufanya jambo fulani na watu wakamuunganisha na masuala ya Freemasonry. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Onyo, video hii haitahusika na jambo lolote litakalotokea kwa Diamond Platnumz, na hivyo video hii isitumike kama uchunguzi wa kipolisi au uchunguzi wowote wa vyombo vya usalama, kwa sababu video hii imelenga katika uwezo wa kufikiria na kujaribu kutambua nini kitatokea endapo jambo fulani litakuwa tofauti na vile ambavyo watu wametarajia. Lakini video hii haihusiani na mpango wowote wala na ishara zozote zinazoashiria tukio lolote la kutoweka kwa msanii Diamond Platnumz. Hivyo basi tunakaribisha uweze kusubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa.